Habari za wakati huu mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, zifuatazo sasa ni habari za saa. Mimi ni Sara Bakalalwa, karibu mtazamaji. Na sasa tunajiunga na mwenzetu Isakwisa Mwaifuge akiwa bungeni mkoani Dodoma, akiwa na mbunge wa jimbo la Lupa Mheshimiwa Masache Kasaka akifanya tathmini ya mkutano wa 10 wa bunge uliofikia tamati hii leo mkoani Dodoma. Kwako Isakwisa.
Asante Sara Bakalalo, nimekupata kwa uzuri kabisa. Siku 9 za wabunge Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuketi hapa mkoani Dodoma na kujadili mambo mbalimbali zimefikia tamati leo. Na hapa nimebahatika kuwa na Mheshimiwa Masache Kasaka, mbunge wa jimbo la Lupa kutokea kule mkoani Mbeya. Mheshimiwa, siku 9 mmekaa hapa bungeni, mmejadili mambo kadha wa kadha. Umezionaje siku 9 za kuwepo Dodoma na vile ambavyo mmevijadili?
Kimsingi mambo yamekwenda vizuri kwa sababu ratiba yote ambayo ilikuwa imepangwa kwa ajili ya shughuli za bunge imeweza kutimilizika vizuri sana. Zile miswada imeweza kunani, lakini pia bunge hili ilikuwa ni kuweza kupokea taarifa za kamati ambazo kamati zote waliweza kuleta taarifa zao, tumeweza kuzijadili na nyinyi wenyewe mmeweza kuona michango ya wabunge katika kuchangia kwenye mapendekezo ya kamati ilivyokuwa mikali, na kwa kweli bunge hili limekuwa na msimuko wa aina yake. Wananchi wenyewe wameweza kuona na kuona namna bunge limeweza kufanya kazi vizuri zaidi, na kwa kweli nasema kwamba tumewatendea haki wananchi wa Tanzania.
Tukianza na kamati ya TAMISEMI, kamati ya TAMISEMI kwa namna gani hasa ambavyo nadhani kwamba imesaidia mkoa wa Mbeya unapotokea hususan jimbo lako la Lupa?
Kimsingi kamati ya TAMISEMI kwa sababu TAMISEMI ndio inachukua asilimia kubwa sana ya maendeleo ya wananchi, hasa wale wa kule wa chini, kwa sababu TAMISEMI inahusisha na mambo ya elimu, inahusisha mambo ya barabara, inahusisha na mambo afya na kadha kadha. Na sisi tumeweza sana kuibana huko, na kwa kweli tuseme kwamba kwa kiasi kikubwa sana taarifa ambayo imekuwa imeletwa ile pale imeweza kwenda vizuri sana, na sisi tumeweza kuridhika kwa utendaji ambao umekuja. Changamoto ndogo ndogo ambazo hazijaweza kukamilishwa tumeweza kuiambia serikali, na serikali sikivu ya mama yetu Samia Suluhu Hassan tunaamini na tuna imani kwamba itaenda kuyatekeleza yale ambayo hayajaweza kutimilizika.
Mheshimiwa Kasaka, moja ya changamoto ambazo zimeonekana kwenye kamati ya TAMISEMI ni swala zima la ubadhirifu. Unazungumzaje swala hili?
Kimsingi ni kweli, na mimi hapa ni declare interest kwamba nikuwepo kamati ya laki, tuliweza kuziita halmashauri. Ubadhirifu ni mkubwa sana, na tumepitia karibu halmashauri nyingi, kwa sababu halmashauri zilizokuja hapa ni kama sample tu, lakini karibu halmashauri zote ubadhirifu ni mkubwa sana, na ubadhirifu ambao unafanana kutoka halmashauri moja na halmashauri nyingine. Lakini sisi kama kamati, lakini kama bunge tumeweza kutoa maazimio kuhakikisha kwamba hizi changamoto ambazo tumeweza kuziona na tumeweza kuziongelea, serikali iweze kuzifanyia kazi. Moja, kuweza kuhakikisha kwamba wale watumishi ambao wanafanya ubadhirifu wa makusudi waweze kuchukuliwa hatua. Lakini la pili, kuweza kuweka mifumo ambayo iko thabiti ya makusanyo. Lakini la tatu, wale ambao wanatumia na kula zile pesa mbichi, kwa sababu ile ni pesa ambayo inakuwa imekusanywa lakini inashindwa kupelekwa benki, wa kuhakikisha kwamba mfumo unakuwa mzuri zaidi. Na serikali imeweza kupokea hiyo, wamesema kwamba wanauondoa ule mfumo uliokuwepo, wanaanzisha mfumo mpya wa Tausi. Tuna imani kwamba hizi changamoto ambazo zilikuwa zinatokea huko nyuma, sasa hivi baada ya mfumo mpya zitaenda kutatuliwa.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Sara Bakalalo, huyu alikuwa ni Mheshimiwa Masache Kasaka, mbunge wa jimbo la Lupa kule mkoani Mbeya, tukijadiliana naye mawili matatu kuhusiana na yaliyojiri katika siku 9 za mkutano wa 10 wa bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kutoka hapa mkoani Dodoma, kwa niaba ya mpiga picha wangu Abdalla Kaniki, naitwa Isakwisa Mwaifuge, na kurejesha huko uweze kumalizia habari za saa.
Asante Isakwisa Mwaifuge kwa mahojiano hayo. Mtazamaji, mwisho wa habari za saa kwa sasa, kipindi cha Sema na Mahakama kinaendelea.